Yes, kwa habari matukio ya kusisimua utapata hapa Mtanashati Media. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Mtanashati Media, na pia kutufollow katika kurasa zetu za Facebook na Instagram Mtanashati Media. Connect with us.
Naam, bwana Madebe katelekeza familia. Madebe katelekeza familia, pesa ya chakula, maradhi, makazi na kila kitu hatoi kwa mke wake. Bwana, huo ni mujibu wa mkewe Chanuo Nchakali. Anasema kwamba Madebe katelekeza familia yake. Bwana, hii ni exclusive ya Mtanashati Media na mimi ni Lee. Unaweza nifollow kwa Instagram yangu kama Wins Van Lee. Yes, Wins Van Lee. Facebook page Wins Van Lee, na pia unaweza tembelea kurasa zetu za Mtanashati Media kwa Instagram na pia kwa Facebook page. Hapa kwenye YouTube una subscribe hapo chini kwenye alama hiyo nyeusi au nyekundu kwenye kompyuta na simu zingine. Kwenye YouTube una subscribe ili usipitwe na madrops yajayo. Bwana, taarifa hivi punde, bwana, mke wa Madebe, mke halali kabisa wa Madebe. Ehe, bwana, huyu dada bila shaka umemwona kwenye filamu kadhaa za Madebe wakifanya wote kazi, lakini hivi punde siku mbili tatu hizi kumetokea sekeseke la kifamilia likihusiana na chanzo kamili hakijajulikana bado, ingawa alionekana kwenye social medias, kwenye mitandao ya kijamii na pia kwenye vyombo vya habari ni mke wake. Mke wake ndiye ameonekana akimwaga machozi vibaya, mwanamama analia vibaya. Sasa hatujui kwamba ndo anaigiza au ni realistic kweli kweli, lakini Chanuo bwana anasema kwamba Madebe ameitelekeza familia, na kisa kikuu cha kutelekeza familia ni kwamba Madebe amepata mke mpya, na huyo mke mpya anatokea Chanika. Huyo mwanadada tayari ameshafunga naye ndoa. Bwana, ameelezea kwa undani kweli kweli, tutamsikia hapo mbele Chanuo. Chanuo tutamsikia hapo mbele akisema kwamba yamemkuta yapi mwana bwana. Kwa hiyo kwa mujibu huo amelaani sana kitendo cha Madebe kutelekeza familia, kwa sababu hata pesa ya chakula hatoi, pesa ya malazi hatoi, hatoi chochote kile kwa hiyo familia. Familia ya mke, mtoto wa miaka 4 na mtoto mwingine wa miezi kadhaa.
Na akirudi anafanya ubabe, anakuingilia, yani kwa hakuna kitakachofanyika, aondoke tu aniache kwenye nyumba yangu, na wewe anatoa huduma kwa watoto. Yani ikiwezekana hata asimamiwe anatoa huduma. Ni mjeuri sana. Yani ni mjeuri sana. Msimuone tu vile amekaa anajificha kwenye kivuli cha kazi zake. Ni mjeuri sana. Wanaomjua wanajua mimi naongea nini na namaanisha nini hapa. Ila ni mjeuri mno. Ni mbinafsi mno. Mno. Huwezi, yani unajua kuna ndani kwa hadi natafuta wanaume wengine na naangalia, yani kwenye nyumba nikifika kwa mtu ambaye ana mume na muangalia anavyoishi na watoto wake. Yesu baba kucheka na mtoto wake. Akija pita nani? Baba mimi sitaki leo watu nje. Yani yuko hivyo. Kwa nikifika kwa watu wengine naangalia, mbona baba anapenda watoto wake? Nikamwambia hivi, mume wako anakuachia baba bei gani kwa wanawake mtaani tuliolewa? Mume wangu mimi kafanya hivi kafanya, mume wangu naumia sana, nateseka, naona kumbe mimi mpaka akawa anafikia ananiambia unateseka.
Na Chanuo amesema kwamba Madebe huyu huyu mnayemjua kwamba ana maneno ya busara, anashauri ndoa za watu, lakini ndoa ya kwake mwenyewe imemshinda. Ndoa ya kwake mwenyewe bwana inateketea vibaya sana.